Walimu kikangoni kwa kukataa kuishi nyumba za kijijini. Habari hii inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa 7. Maticha.
Walimu tuna hali ngumu.
Walimu Tuna majukumu mengi.
Na sisi tuna majukumu. Yaani mwalimu ukimuona pale anapotafuta nafasi, anapoomba, kuna mahala anasaini kabisa kwamba nipo tayari kufanya kazi mahala popote, sehemu yoyote nchi hii Tanzania, apate kazi.
Kiapo kikubwa anasaini pale.
Sasa akishapata tu kazi miezi 3
Anaomba uhamisho.
Anaomba uhamisho. Mimi nina magonjwa ambayo mazingira ya huku, mimi ndoa yangu iko mbali, mimi wana sababu.
Unajua nikae jirani na hospitali. Mi nadhani labda tungejua sababu ni kwa nini wamekataa Kuishi hizo nyumba za shule.
Nyumba.
Ndio.
Ndio, unajua vijijini changamoto ziko nyingi. Yaani kwa wakati mwingine tumesikia malalamiko kwamba walimu bwana wanalala usingizi ambao sio sahihi, usingizi wa mang'amng'amu. Wakati mwingine wanaamka wako nje ya nyumba zao. Kwa hiyo kinachosababisha watu wengi wasiishi vijijini kwa sababu inaweza kama moja wapo sababu ni hizo. Kwenye hizo nyumba wakaomba uhamisho kuhama.
Naam.
Lakini tuwape pia nao sikio.
Ndio.
Wanaweza kuwa na hoja ya msingi.
Vitamini ya asubuhi.